Zanzibar kama tuna kitu alhamdulillah, sasa hivi tuna mahoteli mengi hasa ya kitalii. Bahati nzuri waziri wa utalii yupo, lakini najua na wadau wa utalii hapa wapo. Najua kuna mahoteli zaidi ya mahoteli 600 Zanzibar. Sasa sioni sababu wajasiriamali wetu wakawa wanatafuta soko la kuuza mboga ama hizi spice zao ambazo wanazizalisha. Ukiniuliza mimi, nahisi ni issue ya strategy, kuweka mkakati kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozalishwa Zanzibar wenye mahoteli wananunua kupitia Wazanzibari wenyewe bila kuwa na agent wa katikati. Hili jambo linawezekana. Na leo hapa waziri wa habari hayupo, yuko safarini najua, lakini angekuwepo angelisema waziri wa habari, maana ninachofahamu kwamba tayari ameanza ufuatiliaji wa jambo hilo kupitia mahoteli. Lakini waziri wa utalii yuko hapa, na nimwagize waziri wa utalii, waziri wa kilimo na waziri wa habari pamoja na waziri wa biashara, mawaziri wanne hawa wakae pamoja waone namna gani bidhaa ambazo zinazalishwa na vijana hawa na wengine ambao hawako hapa, ile fursa ya kuziuza Zanzibar, wao wapewe kipaumbele namba moja. Serikali imeweka fedha bilioni 31 kwa ajili ya kukopa. Mpaka mwezi uliopita zimekopwa bilioni 3 tu. Ukiuliza vijana wanasema vijana tumeomba lakini tunasumbuliwa sumbuliwa. Nani anasumbua fedha za serikali? Tumenyamaza kimya tu, tunasubiri rais aje aseme. Hili si la rais, ili tutabanana huku huku chini wenyewe kwanza. Kama tunasema tunataka kumsaidia rais, lazima tuanze kufanya kazi hapa. Bilioni 31 tuone zinafanya kazi gani. Mheshimiwa Rais ameziweka kwa ajili ya vijana. Vijana ndio nyinyi. Leo tunakuja hapa mnalalamika tumeomba fedha hatujapata. Mwingine anasema mimi mara hii kwenye mkopo huo simo. Nani anakutoa? Fedha ziko pale na zimewekwa kwa kazi hiyo. Fuatilieni tuone shida iko wapi. Kama kuna tatizo jingine lolote, basi mliseme serikalini, serikali tuweze kulifuatilia. Haiwezekani. Wengine wanasema sheria iko ngumu. Hakuna. Hatuwezi kutunga sheria wenyewe halafu ikatuadhibu tukaadhibiwa na sheria yetu. Hiyo sheria kama ngumu tubadilishe. Sheria si msafu ati. Tunaelewana jamani? Lazima tuelewane hapa. Tunakusudia kumsaidia rais, tumsaidie rais. Sitaki kusikia vijana wanasumbuliwa kwenye ishu ya upatikanaji wa mikopo. Hilo jambo lisiwepo.